Nampa mwalimu upande wetu Waislamu, na huyu ni mwamba bingwa wa kujenga hoja na Afrika Mashariki, Ibrahim Bakozi. Naomba mwalimu nikupe dakika 3 uulize swali upande wa pili kulingana na mada ya leo. Karibu sana.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Katika jambo ambalo linasikitisha pia, mjadala wetu hapa leo tumeweka anwani: je, kuna nabii yoyote ambaye alikuja duniani akafundisha dini kinyume na Uislamu? Tumesema je, tumeiweka katika mtindo wa swali. Nitaraji kwanza walimu wanaokuja kujibu waseme ndio, yupo fulani kafundisha dini kinyume na Uislamu. Hapo angekuwa wameweza kuondoa utata wa hoja yetu. Lakini mwalimu aliyekuja akasema, oh, unajua Muhammad kawasilimisha watu. Yaani Qur'ani imethibitisha kwamba manabii wote walikuwa Waislamu. Qur'ani imeyasema hayo, walikuwa hawapo duniani. Inasikitika alipokuja kusomea maandiko ya Paulo yanayosema kwamba Musa alikuwa jangwani akaongozwa na Roho wa Kristo. Kwani wakati Paulo anayasema haya maneno, Musa alikuwepo duniani? Ina maana na yeye Musa amemfundisha Paulo, yaani kwa sababu kwa Qur'ani Musa sasa mimi nilikuwa Musa anasema niliongozwa wa Zaburi, tuoneshe au ya Walawi katika Hesabu. Wapi Musa anasema haya maneno kuja nani? Na Paulo. Ina maana naye Paulo kamsilisha Musa. Sasa mimi nakuuliza swali, wa 11 mstari wa 26, soma ufafanuzi moja kwa moja. Sana. Kwa sababu kitabu hiki swali kigoma kujibu litakuwa
Kisha akatoka akaenda Dameski kumtafuta Sauli.
Haya inamzungumzia Barnaba. Alikwenda Sauli, alikwenda kumtafuta Sauli. Baada ya kufika ikaendelea.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ndio. Simama kwanza. Kanisa kibiblia sio kuwa kanisani kama alivyosema huyu kwamba Musa alikuwa kanisani, akimaanisha kwamba ni ile nyumba wanayokwenda wao kwenda kuimbaimba na dini. Kanisa kibiblia ni mkusanyiko, yaani hata hapo hata ukikusanyika kibiblia inaitwa kanisa. Kwa hiyo Musa ukisikia alikuwa na kanisa haimaanishi kule kwenye makanisa yenu wewe mchungaji, inamaanisha Musa alikuwa na watu. Sasa nenda kwenye ufafanuzi.
Naam, katika Ufafanuzi 11
Amenipigia makofi, yani manake amenielewa. Mimi napenda unielewe.
11:20.
Soma hiyo Matendo ya Mitume, ufafanuzi haraka haraka.
Naam. Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo Sasa tunapewa maana, kumbe Wakristo sio dini, maana yake wafuasi wa Kristo sio dini, na hoja yetu ya leo ni dini, kumbe ni wafuasi wa mtu. Endelea.
Hilo ni jina la kupanga
Kumbe jina lenyewe lilipangwa.
walilotumia wapagani wa Antiokia.
Hilo jina ni la kupanga waliolitumia wapagani wa Antiokia. Sitaki uende mbali, swali langu dogo sana, nataka nijue kwa mujibu wa aya, aliyepanga ili jina la Wakristo wakalitumia wapagani wa Antiokia.
Nataka nijue ni nani. Swali langu narudia tena kwa mara nyingine. Biblia inasema hii neno Kristo maana yake wafuasi wa Kristo, sio dini. Na jina hili la kupanga waliolitumia wapagani wa Antiokia kuwaita wanafunzi wa Yesu. Swali, muda umeisha. Yeye niambie umeisha, sijajua. Swali langu nataka kujua waliopanga hili jina la Wakristo lilokuwa linatumiwa na wapagani kina nani? Alafu anze kurukaruka. Waliopanga kina nani?
Bila kupoteza muda, nadhani swali limeeleweka baada ya kutolewa aya. Mwenyekiti mwenza.
Asante sana, swali tumelipokea na mimi siwezi kupoteza muda. Ninamwinua mwalimu mwinjilisti Daniel Mwankemwa kwenda kujibu swali jepesi.
Amen.
Tunaomba mnaopita pita mbele ya kamera hapa mnadisturb watu. Asante. Naitwa Ustadhi Daniel. Ustadhi manake mwalimu. Akiwa mwanamke anaitwa ustadha. Sasa mimi ni mwanaume ndio maana naitwa ustadhi. Ni kazi yetu kuwafundisha kila mahali.
Amen.
Hoja ya leo, kuna nabii yeyote aliyekuja kutokea akafundisha kinyume na Uislamu? Ndiyo. Yaani kinyume na dini ya Kiislamu ndiyo. Manabii wote waliokuwa kabla ya Muhammad kuzaliwa na kujiita mtume, wote walifundisha kinyume na Uislamu.
Amen.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 12 anasema manabii wote waliongozwa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Roho wa Kristo angewaongoza Waislamu. Hiyo ni maji na mafuta. Na ndio maana Waislamu wanajisema kwamba nyinyi ni wa mwisho. Manake kabla ya hapo Uislamu ulikuwa haupo. Kabla mwaka 610 Uislamu ulikuwa haupo. Mchungaji Chikawa hapa amesema ndio maana Qur'ani inawasilimisha wale waliokuwa manabii kwenye Biblia, kwa sababu alishakufa. Qur'ani inawatamkisha shahada huko kaburini. Alafu mje hapa uwanjani mwanze kutudanganya kwamba eti walikuwa Waislamu. Wapi? Haya, amekuja mdogo wangu Ibrahimu, amekuja na bonge la swali. Alafu anasoma kwenye Biblia. Mathayo 11:25, somaji.
So
Nenda kwenye ufafanuzi pale kusoma yeye. 25 26 ufafanuzi.
11:26 ndio alipoanza. Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Sikiliza kwanza, imeanza inasema hivi: Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia
Twende taratibu. Hilo ni jina la kupanga waliopanga waliolitumia wapagani wa Antiokia. Kwa nini? Twende.
katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Katika kuwaita wafuasi wa Yesu. Huku nakwenda hakuna mhadhiri wa Kiislamu duniani ambaye huwa anafika. Endelea.
Wapagani hao
Hao wapagani wa Antiokia hao.
walilifahamu neno la Kristo kama jina la ukoo tu,
Yaani kama vile mimi naitwa Danieli alafu jina langu la ukoo Mwankemwa. Kwa hiyo nao wapagani walifikiri kuitwa Kristo manake sawa sawa ni jina la ukoo. Kwa anapoitwa Yesu Kristo kana kwamba Kristo ndio baba yake. Kumbe
si kama jina la cheo kwa asili yake, yaani mti wa mafuta au masia.
sio kama jina la cheo. Umeona kosa la wapagani? Na ndio huyo anauliza sasa, hawa wapagani nani aliyewapangia? Hawa wapagani nani aliyewapangia? Aliyewapangia hawa wapagani, kwa sababu malaika wakati anakuja kutangaza habari ya kuzaliwa Yesu alisema anayezaliwa anazaliwa Kristo.
Fungua Luka sura ya pili.
Ngapi?
Luka sura ya pili.
Luka sura ya pili.
Mstari wa 10 na wa 11.
Luka sura ya pili mstari wa 10 na 11.
Wa 10
Biblia
nasema tunatafuta hawa wapagani, nani aliwapangia? Kwa sababu hawa wapagani wangelipata wapi neno Kristo? Kuna mahali walipata, ila wanafunzi wa Yesu waliogopa kulitumia kwa Wayahudi. Soma.
Luka 2:10. Malaika akamwambia, msiogope, mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa watu wote, maana katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiyo Kristo Bwana.
Ndio. Ndio. Nani? Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Kwa hiyo malaika ndio alianza kutangaza kwamba huyo aliyekuja kwanza ni Mwokozi, alafu pili ni Kristo. Pale panapokuja kwamba Kristo ni wafuasi wa Kristo, lakini wao wenyewe hawakujiita kwanza wa Kristo, japo walikuwa wafuasi wa Kristo. Kwa nini? Walikuwa na uwao na Wayahudi katika dini yao, ndio maana wakakaa kimya. Walipoenda nje kidogo ya mji wa Yerusalemu ambao ndio Antiokia, wakaendelea kujiita Wakristo. Na ndio maana na wale wapagani waliwasikia wakasema, kumbe hao wafuasi wa nani? Wa Kristo. Kisa cha kwenda Paulo kule Tarso, aje akamchukua. Wakawa wote wakaitwa wanani pale? Wakristo. Lakini hawa Wakristo kwani walianzia Yerusalemu, ila kule kwa sababu walikuwa na wao, wakaenda nje ya mji ambapo wakajitambulisha kama Wakristo. Sio Paulo akiwa pale ndio akajitambulisha Ukristo, hapana. Warumi 16:7
Warumi sura ya 6.
aya 7
Warumi sura ya 16 mstari wa 7, Biblia inasema hivi, 16:7, nisalimieni Androniko na Yunia, jamaa zangu waliofungwa pamoja nami, ambao ni maarufu miongoni mwa mitume, na walikuwa katika Kristo kabla yangu.
wa 7 inasema ndio ndio. Paulo anasema kuna watu walikuwa Wakristo kabla yake, yani kabla ya Antiokia.
Asante. Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mwalimu, majibu yamekwisha kutolewa, lakini mezani naomba tutulie. Kama ukiona kwamba majibu sio sahihi, vumilia, usidake huko. Wenye kuchambua sio sahihi ni sahihi wale wanaotusikiliza. Swali limekwisha kujibiwa, naomba nirudishe microphone kwa mwenyekiti mwenza. Naomba tu mwalimu wangu ametumia dakika 7. Muuliza swali alitumia zaidi ya dakika 5. Maana kuuliza swali ni dakika 3, alitumia dakika nyingi sana. Naomba tuwe makini kwenye kutumia muda wetu. Muulizaji atumie dakika 3, mjibuji ajibu dakika 5. Karibu mwenyekiti mwenza.
Waislamu takbir! Hii Wazalamu wanasema sio tendwa hivyo, nyie huko ndio wajibu kwamba kujibiwa ama halijajibiwa. Hivyo tunakwenda kupokea swali upande wa pili, na walimu wangu wanasubiri kutoa majibu. Mwenyekiti, nimekumbusha takbir. Kuna swali la nabii. Kwa hivyo mwalimu wangu Ibrahim Bakozi namrudishia kwamba yale majibu kaelewa. Karibu mwalimu.
Waislamu takbir. Unajua, mimi najua kwa nini Danieli ametumia hizo dakika 7.5 na mwalimu hapa akajaribu kuweka square, ni kwa sababu ya aina ya swali aliloulizwa. Swali nilisema ni dogo, lakini lilikuwa kubwa. Kwa namna ya kujaribu kutafuta eleweke, ikampelekea atumie 7.5. Sio mbaya, lakini bado haeleweki. Iko hivi, nimesoma andiko katika Matendo 11:26, nikasoma ufafanuzi katika Matendo, inasema hawa Wakristo wameitwa Wakristo na wapagani wa Antiokia. Hilo ni jina la kupanga walilolitumia wapagani wa Antiokia.
Yaani waliolitumia hilo jina ni wapagani wa Antiokia. Mwalimu akaendelea chini akasema sisi hatufiki huko. Chini kunasema wapagani hao walilifahamu hilo jina la Kristo sio kwa asili yake, bali walilifahamu kama jina la ukoo. Kwa asili yake ni nini? Ukiendelea chini, Kristo kwa asili yake, maana yake, hiyo Biblia inasema maana yake ni nabii au mtiwa mafuta. Kwa ukisikia neno Kristo kwa Kiebrania ni Masihi, kwa Kiswahili nabii. Ukisema dini yangu mimi ni Ukristo, maana yake au Mkristo, maana yake unasema dini yangu mimi ni nabii. Sasa hiyo kichwani iko sawa? Yaani wewe uende sehemu uulizwe dini yako dini gani? Hapo unasema dini yangu nabii. Dini yako nabii ndio dini gani? Nikauliza swali, aliyepanga ni nani? Huyo aliyepanga katika wale wapagani kuwaita hawa Kristo ni nani? Kwa sababu Biblia inatuambia wapagani walitumia hilo jina la kupanga kuwaita hawa. Sasa utuambie kwamba aliyepanga fulani, narudia tena, aliyepanga kuwaiteni nyinyi Wakristo nani? Njoo ujibu swali.
Waislamu takbir. Mimi siongezi chochote hapo. Narudisha maiki kwa mwenyekiti mwenza ampe mwalimu ajibu. Mwenyekiti mwenza.
Basi mwalimu, karibu kwa kujibu swali, sababu swali umelielewa, muulizaji hajakuelewa. Karibu.
Sio kwamba muulizaji hajanielewa. Baada ya kugundua kwamba nilichojibu mara ya kwanza nimekamilisha, karudia tena mara ya pili bila kuongeza chochote. Msomaji, hebu turudie tena hapo.
Ndipo
Yaani tatizo la wale anaowaita wapagani wa Antiokia, tatizo lao lilikuwa nini? Tatizo lao lilikuwa kujua kwamba Yesu ni Kristo, au lilikuwa kwamba wao walifikiri ni jina la ukoo tu? Tatizo lao lilikuwa nini? Twende hapo.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Ehe. Ndio.
Hilo ni jina la kupangwa walilolitumia wapagani Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Ehe. Ndio. Ehe.
Wapagani hao
Hao wapagani neno Kristo walikuwa wanalifahamu, ila ambacho walikuwa wanajua kusema Kristo ni au ni jina la cheo. Hicho ndicho ambacho wale wapagani wa Antiokia walikuwa hawakijui, na wewe Ibrahim anaulizia, sio hao wapagani Kristo wangeweza kujua. Kumbe tatizo la wapagani lilikuwa, je, Kristo jina la ukoo kama vile Mwankemwa au cheo? Hilo ndilo tatizo la wapagani. Ndio maana Luka 2 mstari wa 10, malaika alipokuwa analeta habari ya kuzaliwa Yesu anasema ni habari njema, ndiye Kristo Bwana. Malaika ila tatizo la wapagani walikuwa hawajui. Hivi ukisema Kristo ndio umetaja jina la ukoo au jina la cheo? Baadaye Biblia ikasema Kristo Kiyunani na ina maana tatu. Ya kwanza mfalme, ya pili mtiwa mafuta, ya tatu nabii. Ofisi hizi zote na vyeo hivi vyote kwa maana ya leo Yesu navyo. Yesu aliitwa mfalme wa Wayahudi, Yesu aliitwa nabii na Yesu aliitwa kuhani. Vyote hivi vimefanyika kwa Yesu. Kwa hiyo Ibrahimu anapouliza hawa wapagani nani aliwaambia? Hakuna. Wapagani walichokuwa wanafahamu wao hawakujua kwamba neno Kristo maana yake kwamba neno Kristo ni cheo. Wao walifikiri, walijua kwamba ni neno la ukoo. Ndicho tulichokirekebisha na ndicho ambacho Ibrahimu na Waislamu wenye mtazamo kama huo tunakirekebisha hicho. Mada yetu ya leo inasema, je, kuna manabii wowote waliofundisha kinyume Kinyume na Uislamu. Ni Muhammad yake ndio aliyefundisha ya kwake, na ndio hata dini ya Uislamu inayokuja ni dini mpya. Msomaji 656
Nipo 656
56.
656 Qur'an inasema hivi: msije siku ya Kiyama mkasema hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, Mayahudi na Manasara.
Ina Subiri, Qur'ani hiyo inawaonyesha sije nyinyi siku kama mkasema hakika vitabu viliteremka juu ya makundi mawili, alafu Wayahudi na Manasara wanatoa hadi hapa, wanakuambia hao wote hao walikuwa manabii. Kwa hiyo hata Wayahudi wote, yaani kwamba walikuwa Waislamu. Kwa Wayahudi wote walikuwa Waislamu, Manasara wote walikuwa Waislamu. Hizo akili gani hizo? Hizo akili gani? Uislamu umeanza mwaka 610, mwanzilishi wake ni Muhammad. Na ndio maana niwafundishe, ukiwaambia Waislamu Uislamu ulikuja kueneza utumwa, wanakuambia hapana, wakati biashara ya utumwa inafanyika Uislamu ulikuwa haupo. Kumbe Uislamu ukiongelewa kwenye utumwa mnasema haupo. Nje ya hapo wanasema watu wote Waislamu. Nimekujibu wajua sio cheo.
Amina. Basi nami pia siongezi kitu, ninayo ya kusema hapo, lakini kanuni hainiruhusu. Mwalimu amekwisha jibu, narudisha microphone kwa mwenyekiti kwa kile ambacho kinaendelea. Karibu.
Sallallahu ala Muhammad. Kwanza mwalimu ametumia dakika 7 la kwanza, kwa hivyo tuendelee kuchunga muda. La pili, kuna ombi hapa kwa watu ambao wanasikiliza walio ndani ya ukumbi, wanasema tunaomba tupatiwe nafasi kwa sisi wasikilizaji kuuliza swali kwa walimu au kutoa mchango katika mada husika kabla ya kuingia kwenye mada ya pili au mada mpya. Hili ni ombi, nitajaribu kuwauliza walimu huku, tukikubaliana basi nitawaambia kama ndio ama hapana, kwa sababu ya kuchunga muda. Kwa hivyo inshallah tuvumilie wasikilizaji, na wale ambao mnatufuatilia pia kupitia mitandao ya kijamii tunaendelea kuwakumbusha kwa mara ya mwisho. Hivi sasa ni saa 7, tuko hapa pengine mpaka saa 9, mnaweza mkatuwahi. 7 kasoro. Tuko wapi? Mbarati. Mbarati wapi? Maana yake Madoto. Wewe uliza tu Madoto wapi, panda gari hapo Boma, au kama unatoka Manzese shukia Madoto. Uliza Madoto sehemu gani, utaelekezwa. Mwembe Chai, tokea huko shukia Madoto. Uliza bana, hapa nataka Simba Oil, utaonyeshwa. Kuna sheri, kuna ukumbi mkubwa, ukumbi wa kisasa, ukumbi wa aina yake, tena ukumbi wa ghorofa chini na juu. Hivyo utakuja utaingia kule, utaona live, na baadaye kuwa na dua hapa, lakini pia dua kujiombea wenyewe walioko ndani na kuombea yetu pamoja na viongozi mbalimbali. Kwa hivyo inshallah, bila kuchelewa, nairudisha mikrofoni hii kwa mwenyekiti mwenza, tunahitaji apatikane mwalimu dakika 3, naomba tuzingatie muda, aulize swali, mwalimu upande wa Uislamu aje kujibu swali hilo. Swali kutokana na mada ya kwanza. Karibu.